Karibu tuzungumze kuhusiana na wilaya ya Kinondoni, moja kati ya wilaya tano hapa Dar es Salaam, wilaya ambayo tumeona miradi mbalimbali ikifanyika na wilaya nyingine pia zikijifunza kutoka kwake, lakini imekuwa na wakazi karibia ama takriban milioni 1 hivi sasa, na kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 ilikuwa na wakazi inakadiriwa 908,000, na ni eneo ambalo limekuwa kijiografia katika maeneo tofauti hapa Dar es Salaam. Tutazungumza kwa kina na mengi pia ambayo yanahusu wilaya hii. Tuko hapa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni kufahamu zaidi pia kuhusiana na maendeleo ya wilaya hii na yale ambayo yamekuwa yakifanyika. Tumemwalika Saad Mtambule ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari za wilaya ya Kinondoni?
Kinondoni kwa kweli tumeamka vizuri.
Ndio.
Mpaka asubuhi hii hatuna matukio yenye kuhatarisha usalama na amani ya wilaya yetu. Tunashukuru vyombo vya ulinzi vimeendelea kutuweka salama, lakini pia na wananchi wameendelea kuwa watulivu na wanaendelea vizuri na shughuli zao. Na nimefurahi asubuhi hii kuja kujumuika kwenye Morning Trumpet. Hongereni sana kwa kipindi kizuri.
Asante sana pia kwa
Asante sana.
Ndio.
kukubali mwaliko wetu.
Ndio.
Karibu sana. Na pengine tuanze kwa kufahamu kijiografia wilaya ya Kinondoni, kwa sababu kuna sehemu pia iligawanywa kwa sababu Dar es Salaam kulikuwa na wilaya tatu na baadaye zikawa tano.
Asante sana.
Kijiografia wilaya ya Kinondoni ni maeneo gani hasa ambayo yamekuwa yakisimamiwa?
Sawa, sisi tunaposema wilaya ya Kinondoni kwa mipaka, tumepakana na bahari ya Hindi kwa umbali wa kilomita 42 kuanzia maeneo ya Coco Beach maarufu sana mpaka kule Mbweni. Lakini tuna wilaya ya Ilala na tumepakana nao kwenye ile daraja pendwa kabisa la Tanzanite na Selander Bridge, lakini na pale Jangwani, hiyo ndio tumepakana na wenzetu wa Ilala. Tumepakana na wilaya ya Ubungo kwa maeneo ya kuanzia Manzese, tuna Sinza, lakini pia na maeneo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alafu na maeneo ya Mabwepande. Kwa hiyo tumepakana na wilaya hizi mbili, ya Ubungo na wilaya hii ya Ilala kwa maeneo haya. Na niseme tuna eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 321, na kwa mujibu ya sensa ya mwaka 2022 wilaya yetu ilikuwa na watu 982,328, na kwa sasa hivi kwa makadirio yanafikia watu 1,100,000 hivi. Ndio sasa hivi kwa idadi ya watu inaongezeka na tunaendelea kwa kweli. Yeah.
Sasa Kinondoni sasa, yapi makubwa yanaendelea na zipi changamoto ambazo pengine wananchi wanakabiliana nazo na nyinyi mnaenda kupambana nazo kama viongozi?
Sawa. Tuna mengi ya kujivunia. Tuna mafanikio mengi ambayo sisi kama wilaya ya Kinondoni hasa katika kipindi hiki cha miaka 4 ya serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna miradi mikubwa sana ambayo tunajivunia sisi ya kimaendeleo na ya kimkakati. Inatekelezwa na taasisi mbalimbali za kiserikali hususan manispaa yetu ya Kinondoni. Sasa hivi kwa mfano tuna uwanja ule wa kisasa kabisa wa mpira wa KMC uko pale Mwenge, ni unatumika kwenye ligi kuu, na kwa kweli tunajivunia sana kuona timu kubwa pia zinakuja zinacheza pale, ni sehemu ya mapato, ni sehemu ya burudani. Lakini tuna miradi mingine ya masoko. Tuna soko la kisasa kabisa ambalo tutapita na Mwenge wa Uhuru kesho kutwa pale Tandale, zaidi ya bilioni 12 na wafanyabiashara 2200 hivi wameingia kwenye hili soko. Lakini tuna miradi mingine ya maji mizuri kabisa kule Bunju. Tuna mradi ambao serikali iliweka shilingi bilioni 71 na milioni 500 umekamilika na watu wanapata maji vizuri. Na sasa hivi sisi ni kwenye 97% hivi ya wakazi wanapata maji safi na salama kupitia DAWASA. Lakini pia tuna mradi ambao unatekelezwa hivi sasa wa maji taka ambao unasimamiwa na wenzetu wa DAWASA kwa ajili ya kata nne: kata ya Kunduchi, kata ya Wazo, kata ya Kawe na kata ya Mbezi Juu.
Kaya 11,000 hivi zitaenda kufaidika na huo mradi. Kwa hiyo maji taka yale ambayo tulizoea maeneo ya Msasani, Mbezi Beach yanatiririshwa kwenye bahari ambayo ni ya uchumi wa bluu, ambayo ni sehemu ya burudani na utalii. Sasa hivi yale maji yote yanaenda na kusanywa, yatachakatwa na hayataenda tena kule, itatengenezwa gesi na maji masafi. Kwa hiyo tuna miradi mingi ambayo tunajivunia kwenye kila sekta ya elimu, ya afya, kwenye barabara pia tuna barabara ambazo serikali imeendelea kujipambanua kutengeneza. Na mfano juzi barabara ile ya Rose Garden imetengenezwa vizuri kabisa, na tuna barabara nyingine. Na sasa hivi ukifika Kinondoni kwa kweli unaweza kusema kuna vurugu za matengenezo ya barabara. Kwa mfano barabara hii ya Bagamoyo Road kuanzia pale Selander Bridge kuelekea mpaka basi haya yote na imefukuliwa na ipo kwenye hatua mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunaikamilisha mabasi ya mwendokasi yaweze kupita kule. Ni mradi ambao ni zaidi ya shilingi bilioni 470 zimewekwa pale na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunajivunia kwenye kila sekta kwa kweli, na tarehe 11 tutatoa taarifa ya ujumla ya maendeleo katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kwenye sekta ya afya, vitu gani ambavyo vimefanyika. Tuna hospitali kubwa kubwa, na sisi Kinondoni tunajivunia sana kwenye kwamba katika hospitali sisi tuna hospitali nyingi sana, ukiacha hospitali ya Muhimbili, lakini tuna hospitali kama Seifi, tuna hospitali Shifa, tuna hospitali Mwananyamala, tuna Mabwepande kule tunazo, na vituo vya afya vya kisasa kabisa kama kile cha Kinondoni katika jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo tutatoa hiyo taarifa ya ujumla ya shughuli. Na kwa upande huu wa changamoto, zipo changamoto, tuwezi kukataa. Miundombinu ya barabara bado tunazo changamoto, mahitaji bado ni makubwa. Tunashukuru serikali imeendelea kuwekeza hapo kupitia TARURA na TANROADS na manispaa yetu ya Kinondoni, lakini bado kwa mfano kata ya Mabwepande, kuna kata ya Kawe, hasa maeneo ya Mbezi, barabara zile za mitaa zina changamoto. Lakini tunachoshukuru ni kwamba serikali haijakaa kimya, imeendelea kuwekeza kuhakikisha miundombinu hii inakuwa vizuri. Lakini changamoto nyingine ambayo tuko nayo ni ya migogoro, hasa migogoro ya ardhi. Tunayo changamoto sana pale ofisini kwetu. Wakija watu 10, 5 mpaka 7 ni migogoro ya ardhi, na tumeendelea kuiratibu hiyo migogoro na kuisuluhisha kwa namna mbalimbali za upatanishi kwa misingi ile ya sheria, lakini na kuwapa ushauri wengine waende kwenye mahakama watoe ufafanuzi, na wakati mwingine tunashirikiana kwa karibu sana na wizara yetu ya ardhi. Mheshimiwa Waziri mwenyewe amekuja mara nyingi, lakini na wataalamu wake kwa maana ya kamishna na wasaidizi wake wamekuwa wakija pale. Kwa ndio tuna migogoro ya ardhi, lakini hatujakaa kimya, tunaendelea kuisuluhisha kwa ukweli, kwa haki, kwa mujibu wa sheria na kwa wakati iweze kutatulika. Kwa hiyo hiyo ndio hasa changamoto, pamoja na uzoaji wa taka, hasa taka ngumu ni changamoto ambayo tuko nayo, lakini tunashukuru manispaa yetu ya Kinondoni wameendelea kuwa makini sana kwenye eneo hili kuhakikisha taka kwamba tunaziondoa kwa wakati.
Na umegusia hilo mkuu kuhusiana na masuala ya uzoaji wa taka.
Ndio. Yes.
Pia hapo kumekuwa kuna mkanganyiko wakati mwingine juu ya namna ya ulipaji wa taka. Mwongozo upoje kwenye hilo?
Kwanza niseme taka kweli zinazalishwa. Sisi katika wilaya ya Kinondoni tunazalisha taka zaidi ya tani 850 hivi kila siku, na kati ya hizo taka asilimia 65 ni zile taka zinazooza zinazotokana na mabaki yale ya kwenye nyumbani, vyakula, mboga mboga hizi, na hasa ukienda kwenye maeneo ya masoko, matunda yale yaliyoharibika yaliyokuwa yamebaki hapa, ndio hizi taka. Sasa utoaji wa hizo taka tunatumia namna mbalimbali. Moja, tuna makampuni ambayo tumeapa hiyo kazi ya kukusanya hizo taka kupitia manispaa yetu ya Kinondoni. Tumewagawanya, wako kama 6 hivi kwenye wilaya hii mzima ya Kinondoni. Lakini pia tunao vikundi vile vya kijamii vipo kwenye mitaa yetu hiyo, nazo zinakusanya hizo taka. Lakini tuna malori pia ya manispaa yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo yenyewe yanapita huko kukusanya hizo taka kwa ratiba maalum ambazo tumekubaliana kwenye hiyo mitaa kwamba mtaa huu taka zitakuwa zinakusanywa siku fulani Na siku fulani na siku fulani. Kwa malori yale yanatakiwa yapite na wale vijana waondoe zile taka. Kwa hiyo kuna wajibu wa mkandarasi wa kutoa zile taka, kuna wajibu wa wananchi wetu kuhakikisha kwamba zile taka wanazitoa na wanaziweka vizuri siku ile ambapo zinahitajika. Lakini pia wanazo wajibu wa kuhakikisha wanachangia, kwa sababu ni gharama ya uondoshaji wa hizo taka kupeleka kule Pugu kilomita kama 30 hivi. Kwa hiyo kuna ada zile za taka kwa kiasi kulingana na kwenye mitaa yetu hiyo.
Yapo baadhi ya maeneo ambayo taka zimekuwa zikikaa kwa muda mrefu na kupitia changamoto hiyo ya kuchukuliwa kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Mmekuwa mkifuatilia kwa namna gani hili?
Niseme tumekuwa na hiyo changamoto hasa si maeneo yote, kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano wiki hii, na mimi nina tabia kila siku asubuhi kabla sijaenda kwa kazi, kwa ofisi, lazima nipite kwenye baadhi ya mitaa. Kwa hiyo unapita kuangalia. Kwa mfano wiki hii siku ya Jumatatu mpaka Jumatano tulikuwa tuna shida kidogo maeneo ya Alimaua kwa Mama Zakaria, maeneo ya Tandale pamoja na maeneo fulani ya Magomeni Magomeni hapa. Kwa hiyo tukiona hizo tatizo tunatoa hizo taarifa na tunafuatilia kwa nini. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa na changamoto na wakandarasi wetu, magari yameharibika, hajatengenezwa kwa wakati, na wakati mwingine kwa sababu taka zote za mkoa huu wa Dar es Salaam tunazipeleka kule Pugu Kinyamwezi, na dampo ni hilo hilo moja, na wakati mwingine malori unakuta limeenda yamenasa kutokana na hali halisi ambayo iko kule. Kwa hiyo inaleta usumbufu kidogo. Lakini tunashukuru sana manispaa yetu ya Kinondoni, mstahiki meya na timu yake wamekuwa karibu sana kwenye kusimamia kuhakikisha hao wakandarasi basi taka hazikae hapo kwa muda mrefu. Na kwa kweli binafsi najivunia sasa hivi taka kwamba zinakaa wiki mzima, hapana. Ingine imechelewa siku moja, na tunafuatilia kuhakikisha kwamba hizo taka zinaondolewa, kwa sababu tunafahamu taka zisipoondolewa ni tatizo kwa afya, lakini pia hata kuleta mandhari mazuri kwenye mitaa humo inakuwa ni shida.